أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله صادق الأمين. نشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ahbaba Rasulillah, hatimaye tumo ndani ya kusherehekea Eidul Udhiya kwa kudhihirisha imani na mapenzi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na somo hili la siku ya leo litadhihirisha imani na mapenzi ya kila mmoja wetu kwa Allah tabaraka wa taala. Je, unaweza kuamrishwa na Allah jambo ambalo labda aliyekuwa kipenzi chako halitaki ulifanye jambo hilo, lakini ukalifanya kwa sababu ya kuitikia mwito na amri ya Allah tabaraka wa taala? Na mfano bora katika hilo ndiyo tunauona kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Ibrahimu ambaye mpaka anafikisha miaka 86 bado hajajaliwa mtoto na Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo Ibrahimu akatafakari na ya kusema hakuna linaloshindikana kwa Allah tabaraka wa taala. Na mimi na wewe ndugu yangu katika imani, unapokuwa na tatizo kama la Ibrahim ama unapokuwa na tatizo tofauti na la Ibrahim alayhi salam, usielekee sharqan wala gharban, innama tajihu ila Allah, usielekee mashariki wala magharibi, bali muelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huko kwa Allah kunatatuliwa matatizo yote ya kidunia. Ndugu yangu katika imani, Ibrahimu baada ya kufikisha miaka 86 akiwa yuko katika nchi yake, ndipo akamwelekea Allah tabaraka wa taala, akamwambia Allah subhanahu wa taala, rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha'a Allahu minas sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya ila akhir sura. Sadaqa Allahu al-azim. Ibrahim alayhi salam baada ya kufikisha miaka 86 anajua kuwa yeye ni mtu mzima, lakini pia anajua kwa Allah hakuna linaloshindikana. Akamuelekea Allah tabaraka wa taala, akamwambia rabbi habli minas salihin, e Allah, najua umri wako ni umri wa utu uzima, lakini Allah kwako hakuna linaloshindikana, naomba unijalie na mimi mtoto, lakini mtoto mwenyewe awe ni mtoto mwema. Kwa hali ya kawaida katika uso huu wa ardhi, tutakapomwona mtu amefikisha miaka 86 alafu ukamwona anaomba dua kama hii, lazima utasema huyu hayuko sawa. Miaka 86 bado anatamani apate mtoto kweli, baada ya kuijenga akhira yake peke yake? Hapana, ndugu yangu katika imani, laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akadhihirisha baada ya hali yako uliyokuwa nayo jambo. Ibrahimu anamwelekea Allah, Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara Ibrahim alayhi salam kuwa utapata mtoto, lakini mtoto mwenyewe sifa yake ni halim, mpole. Na kweli baada ya muda Ibrahim alayhi salam, mama Hajar akaupata ujauzito. Mama Hajar ambaye alipewa Ibrahim alayhi salam kama hidaya katika nchi ya Misri, alipokuja naye mama Sara akamwambia Ibrahim alayhi salam, muoe huyu Hajar awe kama mke wako. Ibrahim alayhi salam lilikuwa zito ili kulikubali katika kifua chake, kwa sababu anajua hali za kina mama. Leo anakubali mwenyewe na kesho itaanza vitimbi bainahuma, vitimbi baina yao. Lakini Ibrahim akakubali mwito huo wa mke wake, akamuoa mama Hajar, na Ismail akapatikana kwa mama Hajar. Baada ya kupatikana Ismail, mama Sara alayhi salam akaanza wivu katika kifua chake. Hakuna binadamu asiyekuwa na wivu katika kifua, kila mmoja yuko nao. Akaanza wivu mama Sara, kwa nini mama Hajar ambaye aliolewa si muda mrefu na Ibrahim, lakini ashajaliwa sahihi amepata mtoto, mimi kwa nini sijapata mtoto? Akaanza vitimbi mama Sara. Hapo Ibrahim alayhi salam akaichukua fursa ya kugura na mama Hajar, akaja katika jiji la Makkatul Mukarrama, akaja akamwacha mama Hajar na Ismail alayhi wassalatu wassalam, akawaacha hapo yeye na mama yake. Ibrahim wakati anataka kuondoka, mama Hajar akamuuliza Ibrahim alayhi salam, amaraka rabbi, amekuamrisha Mola wangu uniache katika ardhi hii, ardhi ambayo jua ni kali, hakuna mimea, hakuna watu wanaoishi isipokuwa inapatikana nyumba ya Allah peke yake hii. Ibrahim alayhi salam, Ibrahim anamuelekea mama Hajar, anamwambia amarani rabbi, ameniamrisha Allah nikuache katika ardhi hii, jangwa hili. Mama Hajar alayhi salam. Angalia Ibrahim anarudi zake. Baada ya kurudi kwake Ibrahim alayhi salam, Ismail ni mtoto mdogo, kiu kinaanza kumsumbua, jua la Makka linakuwa ni kali mno. Angalia jua lilivyozidi, Ismail kiu kinamsumbua, akaanza kulia. Mama Hajar anajiuliza, nitafanya nini kwa ajili ya mwanangu Ismail? Kiu kilipomzidi Ismail akawa yuwazidisha kilio, kikamchanganya mama Hajar. Mama Hajar akaanza kukimbia baina Safa wal Marwa, akazienda mara saba. Na tukio hili mahujaji wanapoenda kuitekeleza ibada ya haji, na wao wanaenda Safa wal Marwa mara saba. Alianza mama Hajar alayhi salam, alipomaliza mara ya saba anamsikia Ismail amenyamaza, halii tena. Mama Hajar akawa anajiuliza, amekufa mwanangu ama kumehappen kitu gani kwa mwanangu? Ikabidi arudi aje amwangalie mwanawe. Alipofika Ismail alikuwa analia huku akichimbua katika ardhi, akatoa maji katika ardhi. Jambo la ajabu mno, mama Hajar alipofika anamkuta Ismail anayanywa yale maji, maji yanataka kutawanyika. Mama Hajar akayaambia zam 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 zam, kusanyika, usitawanyike maji. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema lau si kauli hii ya mama Hajar, Maka yote ingelienea maji yale, lakini mama Hajar akayaambia maji hayo yakusanyike. Mpaka leo mahujaji wanapokwenda kuitekeleza ibada ya haji pia wanatubebea maji hayo na sisi tunakunywa, lakini asili yake yanatoka kwa Ismail alayhi salatu wassalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahbaba Rasulillah, akawa Ibrahim alayhi salam anaifanya safari kuja kwa mama Hajar na kurudi kwa mama Sara. Alipofikisha Ismail alayhi salam, mwenyewe Allah anasema walamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara. Taswira hii, picha hii aivute kila mzazi. Ni yeye katika wakati huo Ibrahimu anaona ndoto. Siku ya kwanza anamchinja mwanawe, siku ya pili anamchinja mwanawe. Ibrahim alayhi salam anaona, je, ndoto hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au ni ndoto ya kishaitani? Lakini Ibrahimu akaipuuza ndoto hiyo mpaka ilipofika siku ya kuamkia yaumu Arafa, akajua Ibrahim alayhi salam ndoto hii ni message kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, anatakiwa Amchinje mwanawe pekee Ismail alayhi salam. Ibrahimu ilipofika siku ya Idul Udhiya, akamwambia mke wake Mama Hajar, naomba uniandalie mwanangu, nahitaji kutoka naye katika siku ya leo kwa ajili ya kwenda kutembea naye mitaani. Mama Hajar akaona huyu ni baba mtu, acha niitikie mwito wa mume wangu. Kweli akamwandaa Ismail alayhi salam, na Ibrahimu na yeye akajiandaa vizuri, kisha akamkamata mwanawe Ismail, wakatoka. Ibrahimu akachukua kisu chake na kamba, akawa yuwatoka zake yuwaenda katika viwanja vya Mina. Lengo na makusudio ni kwenda kuitikia mwito wa Allah tabaraka wa taala. Wakati Ibrahimu yuko huko, Ibilisi alayhi laana akamfuata Ibrahim alayhi salam, akamuuliza, ya Ibrahim, aturidu an tadhbaha ibnaka i'timadan ala ru'yati shaytaniya allati ra'aitaha fil manam, ewe Ibrahim, unataka kumchinja mwanao kwa sababu ya ndoto ya kishaitani ambayo umeiota tu usingizini? Mtoto mwenyewe umempata kwa njia ya kubahatisha, Ibrahim, hukujua kama utampata mtoto huyo, alafu unataka kumchinja eti kwa sababu ya ndoto tu ya kishaitani. Ibrahim alayhi salam akajua huyu ndiye sheitani mwenyewe, akachukua jiwe akampiga Ibilisi alayhi laana. Ibilisi alipoona ameshindwa kwa Ibrahim alayhi salam, akarudi spidi kwa Mama Hajar, anamkuta Mama Hajar anaiandaa nyumba yake na vyakula vyake. Akamuuliza Mama Hajar, wewe unaandaa nyumba na chakula, mume wako ametoka na bisu na kamba, hakuna ngamia anayechinjwa leo, wala hakuna ng'ombe anaenda kuchinjwa leo, wala kondoo wala mbuzi. Mbuzi huyo ni Ismail alayhi salam, nenda kamtetee mwanao asije akachinjwa na Ibrahim alayhi salam. Ingelikuwa ni wake zetu leo, ina maana huyu Mungu wake amekosa nyama mpaka ataka nyama ya mwanangu kweli? Hivi huyu Mungu wake ananitaka nini haswa? Anajidai mcha Mungu sana, atafika wapi na ucha Mungu wa kunichinjia mwanangu? Lakini muangalie Mama Hajar anamwambia Ibilisi alayhi laana, ikiwa Ibrahimu anataka kumchinja Ismail, Ibrahimu yule ni mwanawe, anaichinja damu yake, muache amchinje. Ibilisi alipodunda kwa Mama Hajar, akaja spidi kwa Ismail alayhi salam, akamwelekea Ismail akamwambia, talab, unacheza Ismail, baba yako amekamata kisu, amekamata na kamba, hakuna anayetaka kuchinjwa, wewe ndiye unayetaka kuchinjwa Ismail alayhi salam.
Mtu haiko cameraman kama wapeleka hapo mahali pamoja, zungusha kote baba, zungusha kwa wanaosikiliza.
Ismaili aliposikia hivyo, na yeye akachukua jiwe akamponda Ibilisi alayhi laana. Akaama Ibrahimu na Ismaili sehemu nyingine. Ibilisi akaja tena kwa mara ya tatu, akapigwa tena jiwe la tatu. Na hapa mahujaji wanapokwenda kuitekeleza ibada ya haji wanarusha mawe matatu, wanakikumbuka kitendo kilichofanywa na Ismail na Ibrahim alayhi wassalatu wassalam. Ndugu yangu katika iman, baada ya Ibilisi alayhi laana kushindwa, akawa amekaa yuwalia Ibilisi alayhi laana, Ismail anashikwa na baba yake, anaelekezwa kibla, lengo na makusudio apate kutekeleza Ibrahim kitendo hicho alichoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini Ibrahimu akamwambia mwanawe Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mwanangu we, mimi nimeona ndoto mara tatu na kuchinja mwanangu, hebu niambie unaonaje mwanangu? Hebu vuta taswira hii, mtoto baba yako anakushikashika kichwa, anakupapasa papasa shingo, anakwambia mwanangu, nimeota siku tatu na kuchinja, hebu niambie unaonaje mwanangu, ruhusa ni kuchinje? Unasemaje wewe kama mtoto? Lakini kwa nini Ibrahimu alimuuliza Ismail na anajua hii ni message kutoka kwa Allah, kwa sababu ndoto za mitume huwa ni wahai kutoka kwa Allah. Kwa nini sasa amuulize Ismail? Ibrahimu alitaka kujua, je, mtoto huyu ndiye yule mwema niliyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Na Ibrahimu pia alitaka kujua imani iko vipi nyumbani kwake.
Chekilea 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 kisutu waiona
Lisikilize jibu la mtoto, anamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin.
ah,
E baba yangu we, fanya ulichoamrishwa na Allah, utanipata akipenda mwenyewe Allah, minas sabirin, mimi ni mmoja miongoni mwa wale wenye kusubiri. Wala hakusema Ismail satajiduni insha Allahu sabira, wala hakusema utanipata mwingi wa kusubiri kama.
Alivyosema Musa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata akipenda Mungu, mimi ni mchache katika wale wenye kusubiri. Ibrahimu alipolipata jibu hilo kwa Ismail, ndipo akamwambia mwanawe, ndipo lala mwanangu, nitekeleze basi amri ya Allah. Ismail akamwelekea baba yake akamwambia, baba, kabla hujanichinja naomba ufunge mikono yangu, funga na miguu yangu. Kwa sababu gani? Lialla ataharaka wasikinu baina yadaika fatajarah, nisije nikacheza cheza wakati unanichinja, kisu baba yangu kikakudara. Sitaki kisu kikuguse baba yangu, mimi ndiye ninayechinjwa, nataka kisu peke kipite kwenye shingo yangu. Angalia, mchinjwaji ndiye anayemhurumia mchinja, sio mchinja amhurumie mchinjwaji. Mchinjwaji bado anamhurumia baba yake. Sitaki kisu hata kikudare baba yangu, nataka kipite katika shingo yangu. Ibrahimu akamwambia sawa. Ismail akamwambia baba yake, bado hubu ala waji, baba yangu nakuomba unapotaka kunichinja funga macho yangu, usije ukaniangalia ukayaangalia macho yangu yanavyopigania uhai, ukaacha kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. E baba yangu, naomba ukirudi nyumbani nisalimie mama yangu, sitokutana naye tena mimi mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu alipochukua maagizo yote ya Ismail, ndipo akamlaza akamwelekeza kibla. Lengo na makusudio, anataka kutekeleza mwito wa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe leo kuchinja mbuzi tunashindwa, kuchinja kondoo tunashindwa. Lau tungelikuwa tunawachinja watoto wetu wa mwanzo, tungelikuwa tunaliweza hilo. Ismail alayhi salamu alipokuwa ashalazwa, Ibrahimu anachukua kisu chake anataka kukipitisha katika shingo ya Ismail alayhi salam. Anakipitisha mara ya kwanza, kisu kinakataa kukata. Anaenda anakinoa, enda kisu hakina makali. Anakuja anakipitisha mara ya pili, kisu kinakataa. Anakinoa kwa mara nyingine tena, anakuja mara ya tatu, anataka kupitisha, kisu kinagoma kuikata shingo ya Ismail alayhi salam. Ibrahim kwa jazba na hasira alienuka akaenda akapiga jabali lililokuwa karibu yake, jabali likapasuka vipande viwili. Ikabidi Ibrahimu astaajabu na kukiuliza kisu, ataqta'u alhajar wala taqta'u laham, ewe kisu unaweza kukata jiwe lakini unashindwa kuikata shingo ya Ismail alayhi salam. Mwenyewe Allah akakipa wahai kisu kizungumze. Kisu kikamwambia Ibrahim alayhi salam, anta taqulu uqta wallahu yaqulu la taqta. Wewe Ibrahimu unanambia niikate shingo ya Ismail, lakini Allah ananambia nisiikate shingo ya Ismail alayhi salam. Wewe na Allah nani Ibrahimu unaweza kumfata mwito wake? Wewe unataka kumchinja Ismail, lengo na makusudio ni kuitikia mwito wa Allah tabaraka wa taala, na mimi naitikia mwito wa Allah. Ibrahimu alipoambiwa hivyo, mara anasikia takbira kutoka mbinguni, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ismaili akasema la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ibrahimu akamalizia Allahu akbar walillahil hamd. Idi zote tunazosali Eidul Udhiya na Eidul Fitri tunapiga takbira hizi, lakini muasisi ni Ismail na Ibrahim na Jibril alayhim assalatu wassalam. Ibrahimu anaangalia mbinguni, anamuona kondoo mweupe amebebwa na Jibril, analetwa kama fidia. Mwenyewe Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamtolea fidia Ismail alayhi salam kwa kichinjwa kilichokuwa kizuri. Akachinjwa mnyama huyo baada ya kuchinjwa Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu katika iman, tuchinje katika idi hii kwa sababu ni sunna ya Khalilullah Ibrahim alayhi salam na ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Lakini ndugu yangu katika iman, chukua tahadhari usije ukashawishiwa na sheitani. Uko na uwezo wa kununua mbuzi, sheitani atakuwa bize na kukwambia, yani wewe unataka kununua mbuzi shilingi 10,000, angalia una matatizo mangapi. Unataka kununua ng'ombe 50,000, angalia una matatizo mangapi. Unataka kununua kondoo shilingi 7,000 kwa siku moja tu, hiyo 7,000 ingekusaidia katika mambo mangapi? Ndugu yangu katika iman, hizi ni hisia.
Za kishaitani, mlani shaitani, alafu tekeleza suna hii ya Bwana Mtume Muhammad, alafu tekeleza suna hii ya Khalilullah Ibrahim alayhi salam. Mwenyewe Allah anamwambia Mtume, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Muhammad, tumekupa mto wa Kauthar, swali kwa ajili ya Allah. Unapomaliza ibada yako ya swala, ndipo katekeleze ibada hii Muhammad ibn Abdillah. Tusichinje kabla ya kuswali Idi, na pia tusiweke fikra zetu, huenda tunavyovichinja Allah anachukua nyama au anataka damu. Mwenyewe anakataa, anasemaje? Lan yanala Allahu luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah hataki nyama wala hataki damu. Sije ukasema Mungu anataka nyama, hivi nyama zote tunazochinja huyu Mungu si atashiba kweli? Lakini Mungu hataki hilo, wala hataki damu ya vile mnavyovichinja. Anachokiangalia Allah ni nini? Ni ucha Mungu katika kifua chako, ndugu yangu katika iman. Na kinachofaa kuchinjwa katika siku ya leo ni ngamia, ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo katika siku hii ya leo na kesho na kesho kutwa. Lakini ndugu yangu katika iman, haifai kuchinja katika siku hii ya leo jogoo. Aliulizwa Bilali siku moja na Mtume, umechinja nini Bilali katika Idi ya leo? Bilali akamwelekea Mtume akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, dhabahtu dika ya Rasulullah, leo nimechinja jogoo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafurahi, akamwelekea Bilali akamwambia, umejitahidi imani yako, lakini haifai leo kuchinjwa jogoo eti kwa sababu umeamrishwa uchinje ndio uchinje jogoo. Hapana ndugu yangu katika iman. Fallahu tabaraka.